Sijawahi kuyazungumzia, yani sijawahi kuyajua. Na sasa hivi toka alivyoolewa huyu mwanamke ndo nimefuta maex wote, yani kama sijawahi kuwaona. Kwa nimeanza upya mimi sasa ni Zai tu. Niulize habari za Zai, nitazungumzia Zai ndo mke wangu sasa hivi. Wanawake wengine wote kama sijawahi kuwa nao.
Adui wa Dulla Makabila ni adui yako pia?
Namba 2. Yaani kutoka kwa Dulla kwangu mimi ndo adui yangu kabisa.
Haukopeshi.
Sikopeshi hapo kwa hapo.
Unakula za uso. Okay, sawa. Ikitokea hatuombei, ikitokea Dulla Makabila akagombana na Zailisa au Zailisa akagombana na Dulla Makabila, unadhani ugomvi au mkorofi atakuwa nani baina ya watu wawili?
Inategemea sasa ugomvi umekaaje. Yaani unaangalia na ugomvi wenyewe umekaa vipi, umegombana chanzo nini? Utawasikiliza wote. Kama watanishirikisha, nitawaita, nitamsikiliza dada, nitamsikiliza wifi, nitamsikiliza na mdogo wangu. Afu nitapima ugomvi. Sasa mimi ni mtu mzima, mimi naelewa. Mimi kama nyani mzee nimekepa mishale mingi, najua. Shaka na ndoa hizo za kutosha. Kwa hiyo najua wanaume wakoje na wanawake wakoje. Kwa hiyo nitamuelekeza wifi yangu jinsi ya kukaa, nitamwambia bwana wifi, hapa 1 2 3. Kama atasikiza ushauri wangu maisha yataenda. Sababu yeye mtu mzima dawa, mimi mkubwa, nimemzidi umri.
Ana miaka mingapi?
Dulla mdogo. Sio vizuri kutaja miaka ya mtu lakini yule ni mdogo.
Sawa, wifi tumempokea.
Wifi tumempokea, wifi tunaye, wifi tunalala naye, wifi tunaamka naye, wifi tunatamba naye mjini, wifi mzuri, wanaendana umri, tabia, rangi, kila kitu wamependana. Watu wakipendana waache wawe pamoja. Tuombe heri tu, shetani asiingie kati.
Neno moja kwa wambea wa Instagram ambao wanafukua makaburi ya wifi yako, picha za zamani zile za mume wake ambaye alimuaga na nini, unawaambia nini?
Nawaambia watu wakishapendana wamependana. Sisi hatuangalii kuanzia huko nyuma alikuwa na nani. Sisi tunaangalia kuanzia sasa hivi tuko naye. Sababu na sisi kwa nyuma tulikuwa na mahusiano mengi mengi tu. Kwa hiyo tutushaachana nayo. Tunamwangalia yeye ndio mke wetu sasa hivi. Kwa hiyo waendelee kufukua mikaburi mpaka mizombe waifukue. Sisi tunampenda hivi yetu. Hatujali kuhusu mikaburi.
Wanafukua makaburi waumize mawifi.
Wafukue mpaka mizombi. Sisi mikaburi nini? Yaani kwenye mikaburi toke mijitu kama mizombi. Sisi hatujali. Tunampenda yule mwanamke kama mbwa.
Mwenzenu.
Mwopo mwenzetu kwenye familia akakubalika kwa kweli. Asiatibangi akakubalika. Watu wote sasa familia yetu sisi haina shida. Yaani kila mtu yuko busy na maisha yake. Tunatafuta sana hela. Kwa hiyo tuna tabu. Na tunamwona naye yetu pia hana tabu. Na yeye pia yuko busy na maisha yake. Na yeye pia tunamwona anatafuta hela, anajituma kama hivyo, tunamwona muigizaji. Na sisi wenyewe kwingine ametukuta waigizaji. Basi na tutatengeneza kitu kizuri, tutatengeneza kazi nzuri tukishirikiana. Wifi muigizaji na wifi muigizaji tumeshirikiana, tumetoa kazi yetu, haijaenda mjini. Tumemaliza, maisha yanaenda.
Kuna mtu alisema udada hata muweza wifi yake Amina.
Ataniweza mimi, mbona sina tabu? Haki ya Mungu.
Wifi anaongea hatari.
Kuongea sio neno, mimi naongea tu. Mimi zamani, mimi kama ningekuwa msanii ningekuwa conductor. Max naongea sana. Unajua kwenda kuingia kwenye gari. Hiyo Kariakoo, Kariakoo. Kwa hiyo naongea, ni kipaji changu cha kuongea, ila sina tatizo. Yaani sina tabu. Kwa watu ambao wananijua mimi sina tabu.
Kama usingekuwa msanii ungekuwa conductor.
Ningekuwa konda.
Ongea weza?
Magari ningejaza watu wangening'inia.
Okay, sawa. Tumepiga story nyingi sana. Ningependa nifahamu kitu ambacho kinakuchukiza sana Uswahilini. Ni vipi?
Uswahilini kwetu kufuatilia maisha ya watu. Yaani Uswahilini hata uendani unajifungia tu wewe. Watu yani habari zako watazitafuta mpaka wazipate. Alafu wanaziongezea na chumvi. Yaani wao wanazitafuta, wakizipata wanaziongezea na chumvi, wanazipaka paka na mafuta yani zing'ae. Wanazitengenezea yani, afu wanazilemba. Baadhi ya vitu wanaviongeza, si unajua? Ambavyo labda vilikuwa vipo wao wanaviongeza. Ndio tabia za Uswahilini ambazo mimi sizipendi. Lakini Uswahilini tulikuwa tunaishi tufuatiliani, yani kila mtu na maisha yake nini, kulikuwa kupopoa. Ya, kuna baadhi ya sehemu zingine mitaa inaeleweka, watu wafuatiliane. Kila mtu na maisha yake, ukaingia ukatoka. Ukiomba chumvi unapata pakti. Utaomba tena kesho.
Okay, sawa. Ili nitaka kulisahau kuhusu Dulla Makabila. Kuna mwanadada ashafanya interview na kusema kuwa na ujauzito wa Dulla Makabila, baadaye dada yule akajifungua. Nadhani hata pia ulifanya interviews na ukaulizwa kuhusiana na dada yule. Ningependa nifahamu, mnamtunza yule dada au yule mtoto sio wa kwenu?
Wamemalizana wenyewe wawili. Dulla Walishamalizana mambo yao.
na Dulla.
Malizana vipi sasa?
Yameisha, mambo yalikuwa kiserikali, kwa hiyo malizika huko na tumeambiwa sisi tusiyazungumzie.
Ulienda kumwona lakini mtoto?
Wapi? Mimi niko naye yule dada, mimi sio ugomvi wangu. Sina tatizo naye, sijai kugombana naye, mshikaji wangu.
Mtoto unavyomwona anafanana na mdogo wako.
Huwezi kufananisha, si bado mdogo. Akikua kumbe ndio utajua.
Akikuwa ndo mtajua.
Tutajua zaidi akishakuwa mkubwa.
Dulla anasema walishapima DNA mtoto sio wake.
Ndio nakwambia hivyo vitu sijakataa kuvizungumzia, naweza kuongea ila tumeambiwa tusivizungumzie kwa maslahi ya mtoto. Ni kweli serious. Yaani tumeitwa kabisa na ustawi wa jamii, tukaambiwa mtu akivizungumzia hivyo vitu sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kuingia in deep zaidi kuvizungumzia. Ndio maana kwamba amemalizana yeye na mzazi mwenzie. Mandhari wote wapo hai na wao wenyewe ndio walipeana hiyo mimba. Kwa hiyo walimalizana wenyewe kiserikali zaidi. Jambo liliishia huko.
Ukiachana na huyo Dulla na mtoto au ana watoto?
Ana mtoto mwingine mmoja. Kwa hiyo tuka mahesabu ambayo alipigwa na yule mwingine, kwa hiyo kama imetokea chochote katikati hapa ambao anajua Dulla na mwenzie ni wawili, mwingine mmoja wote tunamfahamu wote.
Wamposti Dulla.
Anampost, kasha mpost yule kamnunulia baskeli. Kasha kumpost kaenda kwa mama yake kamnunulia baskeli nini. Ipo fresh.
Sawa, moja pia story kubwa ni kwamba Dulla aligombana na Diamond Platnumz, hawaongei sasa hivi. Kama dada hii ulisikia, lakini pia niliona Dulla akiomba msamaha sana, akidhani kama anafungiwa vioo na nini. Kama sister, labda kuna kitu chochote ambacho ulimwambia?
Nilimwambia Dulla, mlango mmoja ukifunga ujue Allah anafungua milango mingine. Mimi naweza nikawa na best na mtu na ukaribu naye. Ukashangaa yule mtu ghafla sina ukaribu naye. Lakini ujue Mwenyezi Mungu amepanga nini. Na ninapokuwa siko karibu naye mambo yote na mengine yanafunguka sasa. Kwa hiyo baada ya yeye kutoka karibu na Diamond kuna baadhi ya vitu vingine vilifunguka zaidi. Si unanielewa? Kwa hiyo kila kitu kina chanzo. Nakwambia wewe usikate tamaa. Kutokuwa naye karibu usijue chanzo cha nini. Na wewe kuwa naye karibu ni Mungu aliwakutanisha. Kwa hiyo kama imetokea karuhusu nyinyi mwe tofauti, usiforce. Basi Dulla akanielewa na kweli baadhi ya vitu vinaenda sivyo inaendelea. Dulla anasimama hapo katika pati yake na watu wengine wanasimama kila mtu na pati yake. Kila mtu Allah akamjia kipaji chake. Yaani mimi kaka wewe kuziba mimi riziki zangu ni ngumu kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu amenipangia kalama gani. Mimi najua tu nimezaliwa. Unanisikia sijui? Kwa mfano sisi wadogo zangu sisi tumezaliwa 6. Wadogo zangu wengine watatu ambao ndio nilikuwa kama vile nimewalea mimi kama mkubwa. Dulla na mwingine wa kike na mwingine wa kike. Hawa wa kike wawili ni wasomesha ujue. Walitoboa mpaka form 4 walifika huko mbele huko. Lakini Makabila yani akaenda tu mpaka la 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nawaza huyu maisha yake yatakuwaje sasa. Lakini ndio mtu ambaye yuko vizuri. Ambaye tukizungumzia watu wawili tunataka kufanya kitu nyumbani mimi na yeye ambao tunapata riziki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo katika maisha usimpangie mtu, kila mtu Mwenyezi Mungu amempangia kwamba huyu maisha yake yakoje, ataishi kwa muda gani duniani na atafanikiwa vipi. Huwezi kumbania mtu Allah akipanga. Yaani hata ufanyeje huwezi. Sababu Mungu kashampangia. Unanielewa? Kwa hiyo namna mtu Mungu mtu. Mungu ni Mungu na mtu ni mtu.
Sawa, ukisema hivyo namaanisha kuwa Dulla alikuwa anaamini labda kuwa akigombana na Diamond kuna vitu vingi vitasimama kwenye maisha yake.
Alihofia hilo. Lakini baadaye tulivyokaa kumuelewesha akaona kweli kumbe haiwezekani. Yeah, usihofie, usimhofie mtu. Si unanielewa? Usimhofie mtu katika maisha yako. Yaani wewe muhofie tu Mwenyezi Mungu. Usiku amka saa 8 kakaangu, omba Mwenyezi Mungu akujalie. Mambo yako yanafunguka vizuri kabisa. Ni Mungu wote tunamuomba. Ni yeye. Yaani hakuna zaidi ya Mungu. Hakuna. Ndio maana mimi naamini sana katika dua. Na hata sijakuficha kwamba mimi hapa nimeomba dua kwenye duka langu, kazi yangu sana kabla sijashuti. Lazima nimwambie Mungu naomba nishuti, nitakachoelekezwa na director nikielewe, nifanye kile ambacho alichokitaka. Na kweli nafanya kazi nzuri, ikienda kwa Watanzania wanasema dada unaweza, unaigiza vizuri, unajua, kwa sababu Mungu amenisimamia. Unaweza ukafundishwa na usielewe kwa sababu kumbe wenzako wamesema mimi nashuti leo nashuti na Siwa. Anaongea sana, anataka asiongee neno lolote. Nikishuti mimi ni mburuzi, watu wakiona Tanzania wanaona nimeburuza. Na inaweza kutokea kwa sababu mwenzako naye kuna vitu vyake anafanya. Kwa hiyo wewe mtangulize Mungu. Mungu na hapa naomba nishuti nielewe 1 2 3. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi sawa, naamini hao ambao wanakutazama sasa hivi watakuwa wameelewa kila kitu ambacho umekiongea. Ningependa nikupe nafasi uongee na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanakufuatilia Amina Vikoba, lakini pia wale ambao wanakuja dukani kwako kukutembelea, duka liko wapi, wale ambao hawafahamu pia.
Kwa kweli jamani, mashabiki zangu, wapenzi wangu, duka liko hapa Popobawa. Ukifika tu stendi ya Popobawa, stendi kabisa hapo, ukipiga tu simu, yani ni karibu na kuona, nikitoka tu nje na kuona. Mje kuniungisha jamani, biashara hii, biashara watu, biashara kuungishana.
Hapa ni mchanganyiko wanawake kwa wanaume, viatu vya watoto, nini kila kitu. Na upande wa sanaa, wale mashabiki wangu ambao mmenimiss, maana sasa hivi sina kazi ya Azam ila zinakuja. Kuna kazi zinapikwa, zitaonyeshwa Azam TV. Nimefanya vitu vizuri kama mnavyonijua ndugu yenu, sikoseagi. Kwa hiyo mje kwa wingi dukani na mkae mkao kunitizama. Si wa Kikara, mtoto wa mzee Kikara. Amina Vikoba, mwenye vikoba vyangu Instagram, Amina kimkato kidogo Vikoba. Kinaitwaje kile kimkato?
Kinaitwaje kile kimkato? Slash eh? Slash kweli?
Ah, so slash.
Slash. Slash ni mstari ule wa hivi. Kile sio kina underscore kama sikosei.
Naitwa Amina underscore Vikoba. Mni follow kule kwa wingi jamani, nikituma kazi zangu mzione, nikiposti biashara mniungishe, walaki kuungishana, tupendane. Maisha yenyewe magumu, kwa hiyo kuungishana sasa hivi. Mwanamke biashara.
Neno moja kwa vijuso.
Jamani vijuso hey, muache vijino pembe jamani vijuso. Inahusu jambo sio lako, umelivalia njuga utafikiri vile labda wewe, yani wewe ndio dunia nzima, yani wewe unajua kila kitu, connection na mtu unamjua utafikiri umemzaa wewe. Yaani kama vile yule mtu wewe ndio mama yake mzazi. Unamjua kushinda mwenyewe anavyojijua. Ah, jamani hebu mpunguze, punguzeni matui tutie mchele.
Imeisha.